Usiku huu msanii Rayvanny amerejea nchini akitokea kule Nairobi, Kenya, na alikuwa akifanya shughuli zake za kimuziki, lakini pia alishiriki kwenye ile shughuli ya tuzo ambazo yeye ameweza kushinda tuzo tano na si nyingine bali ni tuzo za East African Arts Entertainment Awards. Sasa mchana wakati nazungumza naye kwa njia ya simu, alielezea namna ambavyo imekuwa furaha yake yeye kushinda tuzo hizo tano, ikiwemo moja ya wimbo wa huu mwaka ambao ameshirikishwa na Dayo. Sasa ni wimbo ambao ulipigiwa makelele mengi, lakini umekuwa ni mmoja wapo ambao umefanikiwa kushinda tuzo katika zile tuzo tano alizochukua. Amerejea, kuna mengi sana ya kusikia kutoka kwake, ikiwemo hivi karibuni kuna ule wimbo ambao ulitoka ikaonekana ni kama amemwimbia Paula, yani akimtakia kila laheri baada ya kwamba Paula ya kuposti picha za ujauzito wake akiwa yeye pamoja na mzazi mwenzake mtarajiwa ambaye ni mpenzi wake, si mwingine bali ni Marioo. Sasa baada ya zile picha za Marioo na yeye wakionyesha ujauzito wake, tukaona kuna wimbo ambao umetoka na ikahisiwa kwamba Rayvanny amemtumia moja kwa moja Paula ama amemtakia all the best Paula. Hiyo imekaaje? Tumsikie mwenyewe Rayvanny anafunguka muda huu hapa.
Tuambie kuhusiana na furaha yako ulionayo, by the way, pia tuzo tano sio haba mzee wangu.
Of course nimezoea tuzo. Kwanza kabla sianza kufika mbali, sijaenda mbali. Nashukuru sana mzee wangu kwa kufika. Nashukuru timu yangu kwa kufika. Unajua unapoona serikali imefika BASATA, so bana ni kitu kikubwa sana. So mimi nimefurahi sana mzee wangu kaweza kufika. Nilimwambia last minute lakini kaweza kufika. Pia asante sana Mac Voice. Of course amefurahi, nafikiri itakuwa tuzo yako ya kwanza nje. Kwenye collab moja pia amepata tuzo. Yeah, so I'm so happy. Tuzo nimezoea kushinda, lakini kushinda tuzo tano siku moja, I think hii ni mara ya kwanza. So I'm so happy. Yeah.
Rayvanny, umekuwa ukienda kwenye trip za nje mara nyingi sana na wengi wanasema unatengeneza uhusiano kwa ajili ya muziki. Sasa hivi tunarudi tunakuta umepata tuzo zako mwenyewe, lakini watu wangependa kufahamu matunda ya tour ambayo umeipiga kwenye nchi tofauti tofauti.
Kwanza mimi niseme niwe mkweli. Chochote ambacho nakifanya au vitu vyote ambavyo navihangaikia, natamani kuona sanaa yetu inaenda mbele. Sio tu Rayvanny anaenda mbele. Ndio maana kila siku sichoki kuzunguka sehemu tofauti, kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na sijaanza leo. Tumefanya kazi na wasanii wa India, kina Nora Fatehi zimefanya vizuri, tumefanya kazi na wasanii sehemu tofauti tofauti, na hicho ndio kitu ambacho naendelea kukifanya siku zote. Nimefanya kazi na wasanii kutoka Angola, kwa sababu mziki una mipaka mingi. Yaani kuna msanii unaweza kuwa umjui yuko China muda huu ni hatari kabisa. Kwa hiyo unakuta ukifanya naye kazi watu wanazidi kujua sehemu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya Rayvanny tu, lakini nafanya kwa ajili ya sanaa ya Tanzania. Kama hivi unavyoona ni kwa Kenya, lakini nimeshinda tuzo nyingi ambazo nazileta Tanzania. Kama hivi unaona serikali iko hapa, so it's all about our industry, it's all about our culture, our country as well.
Lakini pia Rayvanny, watu wengi walivyoona tour yako ya nje wakaamini kwamba Rayvanny akija atakuja na ngoma international, atakuja na collab fulani vililotulia, lakini Ray kaja kutoa ngoma ya kupongeza mama mjamzito. Wengine wanasema ile ngoma umemwimbia Paula, ni kweli?
Yes. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Natoa wimbo tarehe 26. Na ndio maana ukiingia kwenye page yangu hujaona nimepost chochote kuhusiana na wimbo. Natoa wimbo tarehe 26. Yes, nimefanya na msanii wa Marekani. So inatoka tarehe 26. We call it Global Way. We call it what?
Global, eh?
That's what I mean. Lakini kuhusiana na wimbo ambao ni hongera, of course nilikaa siku nilikuwa niko kwenye ndege. Kuna mama mmoja alifika, sasa akawa anapewa treatment kwa sababu ni mjamzito, anapewa treatment, kaa hapa, sogea hapa, nenda huku. Nikawaza nikasema, ujue wamama wanapitia changamoto nyingi sana mpaka wanatuzaa sisi, unaona? Kwa sababu kuna wengine wanapenda ujana, aende club azunguke afanye, lakini mwanamke akiamua kwamba acha nizae, maana yake anakitunza kile kiumbe. Kukaa na mzigo miezi 9 sio kitu kidogo, lakini pia mateso ya leba na kujifungua sio kitu kidogo. Na mama zetu ndo wanaozaa mashujaa, wanazaa marais, wanazaa masuperstar, wanazaa talents tofauti tofauti, wanazaa mapilot. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye kitu ambacho ni cha kuwapongeza wamama? Yaani huo wimbo ni special kwa ajili ya wanawake wajawazito, lakini pia waliopata watoto. So no, sio usipate wasiwasi.
Watu wanapata wasiwasi kutokana na kipindi.
Nakumbuka ulichoniuliza. Kwa hiyo wimbo nimededicate kwa wanawake wote wenye ujauzito na waliojifungua. Kwa hiyo Mario, he's my blood family, au sio bana? Anatarajia mtoto. Paula anatarajia mtoto. Kwa pia nawapongeza. Ule wimbo ni special kwa ajili ya mama wajawazito na wanatarajia kujifungua. So Paula ni mjamzito. Kwa pia na yeye unamdedicate kama ambavyo tunadedicate wa mama wengine. Yes, nafikiri nimekujibu vizuri.
Lakini pia mna mazungumzo kati yako wewe na Paula?
Tukonaje na mazungumzo na mke wa mtu?
Ah, si ex, lakini inaweza ikawa tofauti.
No, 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 no hard feeling. Mimi sina vita na Paula, sina ugomvi na Paula kwa sababu mimi na familia yangu na mwanamke wangu nampenda, pia naye na mwanaume wake anampenda. So at the end of the day maisha yanaendelea, watu wanajenga familia na mimi na familia yangu, kwa hiyo no hard feelings, yeah.
Haikuwa shida kwa mwanamke wako Faima?
No, anajua mimi kwamba naimba muziki. Sasa nitakayoimba idea itakuwa na reality. Kuna muda naimba nyimbo kwamba unaibiwa, mara naimba birthday, mara naimba hivi. Sasa utawaza kila nyimbo nimemwimbia huyu, nimemwimbia huyu. No, mimi ni msanii, nafanya kazi ya sanaa. Ni sana na mwanaume mwigizaji. Mtu anaweza akawa ni mke wa mtu na anaigiza kwenye movie. Mume wangu James. Unanielewa sijui? Ana mume wake nyumbani, mume wake eti anza kumind it. Huyu James ni nani? That's a movie. Huu ni mziki. Kwa mimi naweza nikaimba any idea. Mzee wangu atanisaidia hapa. Sanaa unatakiwa uimbie ni hadhira ni hadhara. Hadhira. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ni sanaa tunafanya. Mimi kwa umri nilofikia.
Okay, sawa.
Namalizia kwa umri nilofikia siwezi nikatoka eti naenda studio naenda kuandikia wimbo wewe. Ana nywele nyeusi, sijui anashika kamera. No, I can't do that. Mimi nafanya muziki kwa ajili ya watu wote. Ndio maana ukienda hata TikTok kila mwanamke ana relate na wimbo na anaposti mwanae, anaposti familia yake. So that's it.
Hivi ulivyosema unatoa ngoma tarehe 26, ni ngoma ambayo umemshirikisha Davido, maana tumeona mna ukaribu sana.
Nimekwambia nimefanya na msanii wa Marekani.
Au lakini pia let's talk about your label.
Yes.
Tunaona sasa hivi kwenye lebo yako uko na Mac Voice. Waliokuwa kwenye lebo yako kwa maana ya Bando MC pamoja na Dabwai, if I'm not mistaken, wanalalamika kwamba haukuwa unafanya movement yoyote kwenye muziki wao na wao wakaamua kutoka, na reaction yako haikuwa nzuri wao wanapotoka, kutokana na kwamba ulikuwa unawaambia kila siku kwamba tutafanya hiki, tutafanya kile, ila haukufanya. Next Level Music. Na wanasema Bando MC pamoja na Dabwai.
Nani na nani? Na nani?
Dawe, anaitwa Dabwai Dawe.
Jamani nyinyi waandishi wa habari. Next Level tuna wasanii wangapi? Nisaidieni. No, no, no.
Mara ya kwanza alikuwa kwa
Tuko wengi, naomba niulize. Tuna wasanii wangapi Next Level?
I think Voice
Nani mwingine?
huyo ndio mmemtambulisha rasmi.
Nani mwingine?
Bando anasema alikuwa next level.
No, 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 no. Yeye anasema, lakini sasa hii ni Next Level ina msanii wangu huyo hapa. Sijatambulisha msanii mpya. Soon nitatambulisha msanii mwingine.
Hakuwa msanii wako before?
No, ni wadogo zangu ambao nawajua na of course wanafanya kazi nzuri na hata kazi yao wametoa ni nzuri. Mimi nafikiri tu wapambane na watumie njia iliyokuwa positive kuweza kufanya muziki wao, kwa sababu wana vipaji na Watanzania wako tayari kumpokea mtu yoyote. Unajua wengi wanashaurianaga kwamba ukimtukana mtu fulani, ukimsema vibaya mtu fulani watu watakuzingatia, lakini that's not true. Ukifanya kazi nzuri watu wataiona. Kwa ni wadogo zangu, of course nawapenda, lakini wafanye kazi nzuri, waendelee kujituma, ila Next Level hatujawahi kuwa sign. Hatujawahi kuwa sign.
Na kurudisha kwenye tuzo kidogo. Rayvanny ni msanii gani ambaye pia amekupongeza baada ya kuchukua tuzo? Yaani mtu wa kwanza kabisa star kibongo bongo.
Wengi wengi ziliingia kwa pamoja yani. Kwa hiyo siwezi kusema nani alianza nani alifuata, lakini ni wengi. Sasa mimi naongea na wasanii wengi. Yes.
Anything labda kwa Harmonize. By the way, pia naye ameshinda tuzo. Ungependa kumwambia nini?
Harmonize nampongeza na nawapongeza watu walioshinda, sio Harmonize tu, wote walioshinda kwa sababu tunaitangaza nchi yetu. Yes, nawapongeza watu wote walioshinda. Yeah. Mimi yeah. Zangu nyingi kiongozi, si ndazibebaje? Yaani zangu mwenyewe zimenitosha kubeba, lakini hapo Kenya ni dakika 30 tu, nusu saa, saa moja imefika. Nafikiri wale wanaorganize wenyewe jinsi ya kuzifikisha. Kwa unaweza kubeba tuzo ya mtu ukaivunja, sababu niko na tuzo nyingi. Ningeweza kuvunja tuzo ya watu, lakini nimeongea na Harmonize, of course alinipigia na tumeongea. Sasa mimi na Harmonize tunaongea sana. Alinipigia tukaongea, nafikiri tuzo yake itamfikia. Mimi
Imekuwa rahisi kiasi gani kwako kwa msanii kutoka Tanzania kupata tuzo nje ya nchi, tuzo tano? Hatujai kuona kitu kama hiki. Imekuwa rahisi kiasi gani? Labda pengine mtu anaweza kusema ah, haikuwa rahisi, labda hizi tuzo za mchongo na nini. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ungependa kuizungumziaje kuhusiana na hii situation?
Hamna kazi rahisi. Kupata tuzo ni kazi sana. Unabidi ufanye kazi sana. Kila nilichoshinda wewe kafuatilie ni kwa namna gani ambavyo tunajituma mpaka tuna mimi silali mzee wangu. Mimi nazunguka kila siku.
Wewe unajua naruka na ndege masaa 16, 13, 7, 8. Wengine wamelala nyumbani, mimi nahangaika sana. Nafanya kazi sana. Of course ukiangalia reaction ya kazi zangu nazofanya, unaweza ukaona mwenyewe kwamba okay, huyu jamaa ana deserve. Na sio rahisi. Usiseme ni rahisi, ni kazi sana kushinda tuzo.
Sawa, Rayvanny, hongera. Mimi nina moja kujua kwako. Kwenye iftari pale Ikulu tuliona Diamond na Harmonize wakipeana mikono. Of course mtandaoni watu waliopongeza sana kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia wewe uliposti ukimtakia heri ya kuzaliwa Harmonize na ukaandika caption nzuri sana pia ukipongeza kile ambacho umekiona. Lakini baada hapo tunaona mtandaoni ameendelea mengi watu kuzungumza, wengine wakienda mbali wakisema kwamba ile pale ilikuwa ni siku ile tu kama show off kwa watu huku nje, lakini wale wawili hawakumaanisha kile ambacho tumekiona. Unawajua, umeishi nao muda mrefu wote wawili, Simba na Harmonize. Unalizungumzaje hili? Pengine ni kweli ilikuwa ni show off tu, lakini kwenye mioyo hawajamaanisha kile ambacho tumekiona pale.
Kiukweli kuingia kwenye moyo siwezi, lakini nitajibu kwa ninavyojua. Na ndio maana nilipost kwenye birthday ya Harmonize. Nafikiri mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kuweka amani, pasiwe na ugomvi, pasiwe na vita. Kama ambavyo mimi nimetoka Wasafi, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini at the end of the day tumeweza kuitunza amani na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu mtu mwingine anajua bana, zikishatokaga hela unanuna vita, mimi natoaje mahela yote hayo, lakini at the end of the day tunafanya kazi, tunafanya biashara na familia inabidi iendelee kuwepo. Same thing nikawa namwambia Harmonize ni kitu ambacho Diamond pia alikiona pia, kwa sababu mimi nilikuwa na kila sababu ya kusema tunaweza tukagombana, umeona, lakini tuliweza kuitunza amani. Kwa hiyo nikamwambia pia sidhani kama kuna faida yoyote ya kuendelea kugombana. Nafikiri imefika time hata Harmonize mwenyewe ashaongea mengi kuhusu kuongea na Diamond kwamba tunafika time tushakuwa watu wazima, maisha mengine yanabidi yaendelee. Mtu anaweza akasema kwamba tunapunguza utamu wa game. Mimi nafikiri utamu wa game hauwezi kupungua kwa sababu competition itaendelea kuwepo hata kama mkiwa mnaongea, kwa sababu huyu akitoa kazi kali, mwingine atatoa kazi kali pia. Kwa hiyo inabidi mshindane kwa mafanikio ya kama sasa hivi mtaona Ray kashinda tuzo 5 na mwenyewe anaingia studio tena kurekodi mawe. So unanielewa sijui. Lakini tukikutana tunaongea, inapobidi kumpost na post, mimi nimepost Diamond ameenda kucomment, marafiki zangu kibao wana comment ambao ni wasanii wenzangu, na game inaendelea kwenda. Kwa hiyo mtu mwingine anaona huyu kafanya hivi, mwingine ataona kafanya hivi. So it's better tukaweka amani kuliko kuweka vita, kwa sababu vita inaishiaga sehemu mbaya na ina affect generation kubwa.
Tuliona ulifanya performance kwenye harusi India na ukasema wewe na Rihanna ndo wasanii pekee ambao mliperform kwenye harusi. Wengine wakaona pengine Rayvanny alilipwa pesa nyingi kwenye hiyo harusi, au pengine kwa sababu Rihanna alifanya ndio maana na yeye akafanya. Ni kwa brand ambayo unayo wewe, ikitokea mtu anataka ufanye performance kwenye harusi yake kwa huku kwetu, utaiworth kama ulivyo worth kwa nchini India?
Ni management na ndo wanaojua price ya msanii wao, nafikiri wao ndo wataongea nao, lakini sio kwa sababu Rihanna alifanya tena wewe ufanye. Sasa utaenda wapi? Utajua shughuli iko sehemu gani? Jamani, niko India hapa na shughuli. Hapana. Watu wanakutafuta, wanaotaka ukaperform. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu naweza nikasema ndo msanii wa pili, of course wa kwanza kutoka Africa kwenda kufanya show India, kwa sababu sio eti unaenda kufanya show India, show ya Mtanzania aliye India. Unafanya show India kwa Wahindi. Umeona? Uliona ninavyofika airport mpaka nimeenda sehemu zote, nimezunguka, nimeenda Chandigarh, nikopo Delhi, na pia kuna marafiki zangu wengine pia tukutane Mumbai, na pia tuna kazi nyingi tumezifanya India, tutaenda kwa video pia. So inanipa ishara nzuri kwamba kazi ambayo naifanya inafika mbali. Hizi safari ambazo kuna wengine wanasema anazurura, uzurulaji naofanya unanisaidia. Kwa hiyo I'm so happy. Yeah.
So kwa haraka haraka tumalizie hizi tuzo zako tano, unazidedicate kwa nani?
Tuzo 5 nazidedicate kwa nani? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili na dedicate kwa familia yangu au sio bana, lakini pia management, na mwisho mashabiki zangu ambao wananisupport kila siku, ambao wanaamini Rayvanny ana kitu na kila siku wananipush, au sio bana. Na vitu vingi vinakuja, kama tuna lengo moja la kuipeleka mbele sanaa yetu, watu waendelee kunisupport, tuendelee kusukuma vitu vizuri kuliko kusukuma vitu vibaya, especially mashabiki waendelee kusupport. Lakini mwisho na dedicate kwa media, au sio bana, media, kwa sababu Hapa sasa hivi ni usiku, wengine wamelala, lakini nyinyi mmekuja hapa. Umeelewa? Sijui mmechaji vifaa vyenu, mmekuja hapa. So mnafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia watu. Au sio bana, iwe nzuri ziwe mbaya, kwa sababu zote zinajenga msanii, au sio bana? Lakini zaidi ningependa tuwe na nguvu ya kupush vitu ambavyo ni positive sana, kwa sababu havikuzi tu sanaa, vinakuza hata media zenu pia. Mimi nikiwa na show O2 sasa hivi nitasema nataka coverage ya Tanzania. Kutakuwa kuna bloggers pale, kuna waandishi wa habari wa pale, lakini pakiwa pale pana hizi blog zetu na media houses zetu zinawafikia huku direct. Kwa hiyo unajikuta mnavyopush kazi zenu, mnavyopush wasanii wenu, hata nyinyi wenyewe mnajipush pia in direct way. Msanii kama labda Diamond ana show Madison Square Garden, atasema twende Samisago, twende labda Rick Media au twende any media ambao inafanya kazi, au sio bana? Labda Manara TV mmeenda, unashangaa na nyinyi wenyewe mnaenda global pamoja na wasanii wenu. Lakini nyinyi mkiwa mna post tu kashusha nguo, kaachwa, msanii kafilisika, vitu vibaya mnaamini ndio vinapata waangaliaji wengi. Kweli mnapata waangaliaji wengi, lakini mnajiua nyinyi wenyewe, mmekalia kuti mnalikata wenyewe. Sisi na nyinyi ndugu waandishi wa habari tunanasa wote. Kwa hiyo it's better to push vitu positive. Rayvanny kashinda tuzo. Post. Rayvanny kaenda sijui kawa msanii wa kwanza kuperform kwenye MTV. Post. Rayvanny kafanya hivi, sio mimi tu. Sijui msanii mwingine kafanya kitu kizuri, post. How push Rayvanny, tuna push industry na wewe pia. Wa Nigeria wanafanya hivyo na sisi tufanye hivyo. Tusipush vitu vibaya. Nimechoka kwa kweli ndugu zangu waandishi wa habari.
Hongera sana.